Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Hujambo na karibu kwa mara nyingine, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Faidika na Mawaidha kupitia Online TV. Allah mtukufu anasema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Iimarishe ndoa yako, iimarishe ndoa yako. Leo miongoni mwa sababu za kuimarisha na kuistawisha ndoa na kuifanya kila siku ionekane kuwa ni mpya, mwanamume unapaswa kuwa ni mwenye kumsifu mke wako. Mwanamke anaweza kukaa akakumbuka kwamba sasa mume wangu anakuja, anaenda kukoga, anakaa katika meza, anakaa katika kioo chake mathalan, anajipodoa kadiri atakavyokuwa amejaliwa kujipodoa. Bahati mbaya sana wanaume wengi wanaporudi katika majumba yao, basi wakifika, hata kama mwanamke amependeza vipi, hamwambii kwamba mashallah, mke wangu umependeza. Haya maneno haya unapomwambia mwanamke kwamba amependeza, ndiyo yatakayomfanya kila siku kila siku awe ni mwenye kupendeza na kubuni mitindo mbalimbali kwa ajili yako wewe mwanamume. Lakini kila unaporudi na yeye amefanya juhudi zote, amependeza, halafu ukifika unaulizia maji ya kuoga ama chakula, haumpi sifa zake, haumsifu. Ndio maana wanawake wengi, baadhi ya wanawake hapendezi ila mpaka anapotoka kwenda sokoni. Sasa huko sokoni kuna watu wabaya, sio wote, lakini wengi wao ni wabaya. Ukifika anamsifu, binti fulani au mama fulani umependeza mashallah, natamani hata fungu la mihogo ili nikupe bure, lakini nahisi mzee ataenda kukuuliza. Hawa watu wabaya hawa. Na wanawake dhaifu wakisifiwa hivyo, basi kila siku atakwenda kwa huyo huyo na miwanja yake imeweka. Si jambo zuri, lakini haya yote yanasababishwa na baadhi ya wanamume kutoa sifa wake zao. Sasa wanasifiwa kule na wauza mihogo masokoni au dagaa, inakuwa ni mtihani kubwa, unaweza kutengeneza mambo mengine. Wanawake ni dhaifu, wanaweza akateleza kwa sababu ya kusifiwa tu. Kwa hiyo tuimarishe ndoa zetu kwa kuwasifu wake zetu. Hili ni jambo zuri na kutengeneza mapenzi baina ya wanandoa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa